Tunaendelea na Mheshimiwa Boniphase Mwita Getere, Mheshimiwa Josephat Gwajima na Mheshimiwa Shaban Kilindi.
Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya mimi kuchangia hizi wizara. Kwanza nawapongeza wenyeviti wote wa kamati ya viwanda na kamati ya maliasili na utalii, wamefanya vizuri, wametupa taarifa za kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaendelea mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa dhana yake ya Royal Tour. Maana tunapozungumza maliasili sasa, watalii wamesukuma hela za kutosha kwenye nchi yetu na maeneo yetu ya hoteli mapolini kule yamejaa. Kwa hiyo zamani wakati Mheshimiwa Rais anafanya hili jambo, watu wengi waliona kama mchezo mchezo tu, lakini matokeo yake sasa mwenye macho haambiwi tazama. Iko wazi kabisa kwamba ile dhana imetoa matunda ya kutosha. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kitendo chake na dhana yake ya kuanzisha ile tume ya haki jinai ambayo sasa itatazama utendaji kazi wa maeneo mbalimbali ya taasisi zetu, polisi, magereza, TAKUKURU na kitengo cha DPP. Kwa hiyo hii dhana nzuri sana, tutazame kitu gani tunapata haki kwa namna gani. Kwa hiyo wazo tu la kuanzisha hiyo tume yake nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nijikite kwenye hoja zetu za sasa. Nianze na TANAPA, TAWA na Ngorongoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, toka awamu ya kwanza ya urais ambayo yote ni ya Chama cha Mapinduzi, swala la TANAPA na TAWA na Ngorongoro tumekuwa tukiwachia mapato yao kwa ajili ya kulinda hifadhi zetu za taifa ambayo ni urithi wetu wa taifa. Kwa sababu ya corona hii 2019 ikabidi mapato yao yarudishwe kwenye hazina, kwa maana kwamba watawasaidia kupeleka bajeti, kwamba mapato yao yamepungua kutokana na watalii kutokuja nchini. Lakini sasa mimi naona ni wakati mwafaka sasa wa kuwapa mapato yao, kwa sababu tuna vitendo vinavyoendelea sasa hivi, hata ule wingi wa mifugo kwenda polini, lakini pia kutolipa vizuri malipo ya kifuta machozi. Hii dalili kwamba mapato kutoka hazina kwenda TANAPA, TAWA na Ngorongoro imekuwa shida sana. Uendeshaji wao umekuwa shida mno. Hawezi kufanya kazi wa kusubiri takwimu zitoke na hela zitoke hazina, waandike vocha, waende wapige, sijui mfumo umekataa, sijui kitu gani, mambo mengi tunatokea. Kwa hiyo tunaomba sasa bajeti hii inayokuja na Wizara ya Fedha ielewe wazi kwamba bajeti yao itapita endapo wamekubali fedha za TANAPA na TAWA ziende zikafanye kazi ya kulinda mali asili zetu ambazo ziko pale ndani. Kwa hiyo nafikiri kwamba hili ni wazo ambalo kamati imeleta na sisi tunaliunga mkono. Wazo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nizungumze pongezi za watu wa Ngorongoro kuhama kwa hiari, lakini kwa kuwapa haki zao. Sasa wakati naipongeza Ngorongoro kwa haki hizo, niende kwenye vijiji vitatu vya wilaya ya Bunda ambavyo ni Nyatwali, Serengeti na Tamau, vinahamishwa na TANAPA kutoka kwenye Wanaspika Speke Bay, vinahamishwa kwa hiari kwa sababu vile vijiji vina registration, ni haki yao kukaa pale, lakini style inayotumika kuhamisha vile vijiji haifanani kabisa na style inayohamisha watu kutoka Ngorongoro, wakati wazo ni lile lile. Kwa mimi naomba sasa vile vijiji vitatu vipewe haki. Kwa mfano, juzi wamekuja mawaziri wa 8 kwenye maeneo yale, wale watu wanadai tuwape milioni 3 na milioni 3.5 badala ya milioni 2 kwenye heka moja. Kwa hiyo tunaomba kama haki zote haziwezi kufanana, lakini at least bei ya ardhi, thamani ya ardhi yao ipande kutoka milioni 2 kwenda milioni 4 ili wapate haki sawa, waweze kuhama kwenye maeneo yale ambayo ni haki yao, ni registration wamepata na ni haki yao kuishi pale. Niombe sana serikali ya Mama Samia, ni serikali yetu ya CCM, niombe sana nifikirie hili jambo, kutoa watu kwenye maeneo waliokomaa, waliokaa kwenye miaka mingi na kuwapa thamani ndogo ya ardhi, wanahama, wanalia, wanatoa machozi, sio vizuri sana kufanya jambo kama hili. Tunaomba tufikirie namna ya kuongeza thamani ya valuation ya ardhi yao, tuwapate haki sawa na watu wengine wanapokuwa wanahamishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye chombo kinaitwa ETS. Sasa hapa niende kwa sauti ndogo. ETS ni wanaita Electronic Track System ambayo inaendeshwa na kampuni ya SISPA. Kampuni hiyo ililetwa na TRA, kwa maana ya serikali TRA, kwamba isaidie kukusanya mapato yetu. Mimi napenda sana ile kampuni, naipenda sana kwa sababu inatuonyesha mapato yako wapi. Lakini system inayotumika kuilipa ile kampuni ndio siipendi. Kwa sababu ile kampuni inapata bilioni 75 kwa mwaka na ina watumishi 15 tu. Na hakuna mahali bilioni 75 inaenda. Bilioni 75 inakusanya na kampuni inaenda, inapelekwa nje. Hakuna mahali hiyo hela inaenda kwa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna matatizo makubwa ya madawati kwenye shule za msingi. Bilioni 75 zinaenda. Kwa nini ziende?
Kama ni hivyo, hizo hela kwa nini sasa tusitengeneze mpango ikawa serikali inatumia kidogo kwa ajili ya kufanya maendeleo? Lakini mbaya zaidi, hizi fedha zinalipwa na makampuni ya kwetu, makampuni ya uzalishaji, makampuni ya viwanda. Wakati kampuni inaingia kulikuwa na kampuni 19, wakaongeza bei, ikawa bei kubwa kiasi hicho, si dola 18.6, si kwa wanaita kwa truck si 1000, kwa hiyo truck 1000. Lakini kwa sasa tuna makampuni yamefika karibu 51, 27 sasa naambiwa. Sasa kama ni hivyo, lakini mpango wa hiyo kampuni ilikuwa ilete vile vifaa, hiyo mitambo iliyokuwa nayo, baadaye baada ya miaka mitatu ibaki na serikali, ibaki na TRA ndio wakusanye. Kwa nini mpaka sasa hiyo mitambo ipo na inakusanya na mtu wa Sispa? Kwa nini sasa? Kuna nini? Na ukigusa maeneo hayo unataka kuuawa. Kuna nini hapo? Tunataka tuulize hapo kuna nini mwenyekiti? Kwa nini watu wanakusanya bilioni 75 wanapeleka nje? Sisi tuna matatizo makubwa kiasi hicho. Mheshimiwa mwenyekiti, nilikuwa nafikiri kwamba hili jambo tulitazame vizuri tuone kwamba inakwendaje.
Taarifa, taarifa, taarifa mheshimiwa. Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Taarifa inatoka wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka tu kumpa taarifa mzungumzaji ya kwamba TCRA walikuwa wana mfumo unaitwa TTMS kwa ajili ya kuratibu simu zinazoingia hapa nchini na kushughulikia na kuratibu kazi zote za kampuni za simu. Mtambo huo uliwekwa na mwekezaji, baada ya muda ameukabidhi serikalini. Alichokizungumza mzungumzaji hapa na kiunga mkono kabisa. Hawa walioweka mtambo wa ETS, kama muda umefika wawasishe serikalini, serikalini ndio endelee kukusanya kama wanavyofanya TCRA.
Mheshimiwa Mwita Getere, unaipokea hiyo taarifa?
Naikubali kwa mikono mitatu. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi ninachokiomba ni kwamba kampuni ile kwa maana ya mfumo wao wanafanya kazi nzuri sana, lakini fedha inayolipwa na wawekezaji, inayolipwa na makampuni, alafu mbaya zaidi mpango wa kulipa hiyo fedha unapangwa na TRA. Wao wanapanga, wameleta mtu atusaidie kusanya mapato ni sawa, lakini malipo yao hata hawashei. Unapangwa na TRA na hela zinakusanywa zinaenda kwa hiyo kampuni. Sasa tunajiuliza kwa nini hiyo kampuni kama imemaliza muda wake hizo fedha zikusanywe ziingie serikalini, alafu serikali ione namna ya kumlipa huyo sasa? Kwa nini anakusanya yeye? Kuna mpango gani wa huyu mtu mkataba wako umeisha alafu bado anakusanya hela? Kwa mimi nasema mpango wake, kampuni yenyewe, mifumo yenyewe ni mzuri sana. System ya kusanya hela ndio tunaiwekea mashaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye upande wa ardhi. Niombe tu serikali iongeze Wizara ya Ardhi hela. Swala la migogoro ya ardhi ni mingi sana.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuna taarifa Mheshimiwa Getere. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri ambao Mheshimiwa Getere anautoa, isije ikaenda kwenye public kama vile fedha hii ambayo kampuni hii inalipwa ni fedha ambayo itakiwa ilipwe serikali, isije ikaenda hivyo, kwa sababu kimsingi ETS inasaidia kudhibiti uzalishaji kwenye productions za products zile nyingi zinazozalishwa kwa mara moja kama soda au juisi au bia, vile ta inagonga zile alama. Kwa hiyo ile inamsaidia kwanza mwenye kiwanda kuweza kujua bidhaa zake amezalisha kiasi gani kwa ajili ya usalama na kujua kiwango alichozalisha. Kwa hiyo inadhibiti, ni system ambayo inadhibiti, lakini pia inaisaidia serikali kujua kilichozalishwa ili iweze serikali kuchukua kodi yake. Sasa isije kaonekana kwamba fedha hii ambayo inalipwa ilikuwa ni fedha ya serikali. Ni fedha ambayo serikali kwanza inapata faida ya kujua kilichozalishwa ili iweze kudai kodi yake, lakini mwenye kiwanda anapata faida ya kudhibiti uzalishaji wake. Kwa hiyo sio fedha ya serikali, ila tu hoja yake inabakia tu kwa kwamba mbona hizi fedha sasa zinachukuliwa na makampuni na zinapelekwa nje kutoka ndani ya viwanda vyetu. Sasa hilo ni jambo jingine.
Mheshimiwa Mwita Getere, umepokea taarifa?
Ni sawa, ameeleza vizuri hoja. Tujasema kwamba hiyo kampuni haifanyi vizuri, inafanya vizuri. Hoja ya kujiuliza ni kwamba ni kwa nini sasa serikali imeleta hiyo kampuni kusaidia mapato ya serikali, lakini mipango yake ya malipo inatokana na wazalishaji wenyewe. Kwa nini wawekewe wazalishaji mzigo mkubwa wa kulipa malipo ambao wao hawakushiriki kufanya malipo hayo? Nafikiri kuna kampuni zingine zenye bei nafuu zinazoweza kufanya kazi kama hilo, hazitakiwi kwenye nchi. Kwa nini? Kwa nini jambo liwe hivyo? Tuna mashaka na hiyo eneo lifuatiliwe.
Taarifa.
Mheshimiwa Sendeka, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kumpa taarifa rafiki yangu. Nataka nikuambie Mahusiano yaliyopo kati ya SISPA na baadhi ya wizara ambayo inafanya kazi nayo ni mahusiano ambayo si ya kawaida. SISPA ilishindwa tenda kadhaa katika vinasaba ilipokuwa inashindanishwa na kampuni zingine, ikabebwa mara mbili na muda wake ulipoisha wameendelea na fedha walizokuwa wanazikusanya hawajalipa kodi na serikali haioni. Ni uchochoro mwingine katika swala la vinasaba vya mafuta. Jambo hili lilizungumzwa na mbunge wa Gairo na hakuna mtu aliyetoa maelezo yanayotosheleza. Pale kuna ufisadi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iangalie na ilete taarifa kwenye bunge hili je, ufisadi wa SISPA na walivyokuwa wanabebwa kama watoto wapendwa katika mradi huo. Na mkitaka ushahidi nitawaletea walivyoshindwa tenda zote na zote wakabebwa. SISPA hiyo.
Mheshimiwa Mwita Getere, unaipokea hiyo taarifa?
Naikubali mikono miwili Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua kuna vitu vina Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vitu vinaleta, yani sijui kuna nini sasa. Kwa sababu tumeshakaa kamati ya viwanda, kamati ya fedha, kamati ya sheria, tukazungumza hilo tatizo, tukalitolea maamuzi kwamba huyu mtu angaliwe.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa ya mwisho hiyo.
Okay, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba mkataba wa SISPA pia uliisha muda wake, na sisi kama kamati tulishauri serikali kwamba wasitishe kuendelea kupata huduma kutoka kwa SISPA kwa ajili gharama zao ni kubwa, na zipo kampuni ambazo zina uwezo wa kufanya huduma kama hiyo hiyo kwa bei ya punguzo ya 70% chini ambayo SISPA anaendelea kuitoa. Lakini kwa masikitiko makubwa ushauri wa kamati yetu haukuzingatiwa. SISPA muda wake umeisha, lakini mpaka sasa hivi bado wanaendelea kufanya huduma hiyo. Kampuni zetu nyingi za Kitanzania zinalia sana, kila mtu analia, hawana msaada. SISPA wanaibia nchi yetu, SISPA wanasababisha mfumuko mkubwa wa bei kwenye nchi yetu.
Inatosha hiyo taarifa, muda wako umeisha. Haya, Mheshimiwa Mwita Getere, unapokea hiyo taarifa?
Nakushukuru sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea lakini kwa maelezo kwamba sisi hatutaki SISPA itoke. Kama kuna mbadala wake uje, tunataka bei ya SISPA ipungue kwenye wazalishaji wetu. Asante mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Getere.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.